Ilianza kwa aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli kushuhudia utiaji saini wa ujenzi wake. Kisha ujenzi ukaanza kwa kasi huku ukivutia viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali kutembelea na kukagua huku maelekezo yakitolewa. Ukimya juu ya ulipofikia mradi wa ujenzi wa meli ya kisasa ya MV Mwanza Hapa Kazi Tu umeibua minong'ono miongoni mwa wakazi wa Kanda ya Ziwa, huku wengine wakihoji ni lini meli hiyo itazinduliwa na kuanza safari zake. Kutokana na minong'ono hiyo, Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza Oktoba 11, 2024 katika kilele cha Mwenge kilichofanyika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza alisema.
Kuhusu ujenzi wa meli ya MV Mwanza, nataka niwaambie kwamba kabla ya kurudi Dar es Salaam nitafika mwenyewe eneo la mradi kukagua maendeleo ya mradi huu. Meli hii inatarajiwa kuwa kubwa zaidi kuliko zote katika Ziwa Victoria na yenye uwezo mkubwa wa kubeba tani 400 za mizigo, magari 20 au malori matatu. Nataka kujionea na kusikia mimi mwenyewe yanayoendelea pale, maana ninafahamu kwamba mradi huu unasubiriwa kwa shauku kubwa.
Hata hivyo, hakuna taarifa rasmi iwapo Rais Samia alitembelea na kukagua ujenzi wa meli hiyo, huku shauku ya wananchi ikiwa ni kujua ulipofikia mradi huo. Ujenzi wa meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo na magari 20 na malori matatu ulianza Januari 2019 na ulitarajiwa kukamilika ndani ya miezi 24, yaani Disemba 2021, ikiwa ni ahadi waliokuwa wamepewa wananchi kwa zaidi ya miaka 28 baada ya kuzama kwa meli ya MV Bukoba. Ilipofika Mei 7, 2022, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifanya ziara ya kushtukiza katika meli hiyo na kuagiza Jeshi la Uhamiaji mkoani Mwanza kuchukua hati za kusafiria za wakandarasi wanaoijenga kutokana na kushindwa kutekeleza matakwa ya mkataba.
Ameshauza, kwa hiyo hayuko tena hapa.
Ameuza share.
Maana yule ndio atakuja hapa ndio mwenye share.
Bado yule alipouziwa, sikufuatilia, aliyouziwa walikuja hapa tukafanya mahojiano. Yeye mwenyewe anasema wakati anauziwa hakutambulishwa kwamba kuna mradi wa meli.
Kuna mradi wa meli. Wafanyakazi 118 wamebaki 27. Hawa ndio hakika watabaki hao 27. Kwa nini wanaondolewa wakati kazi inaendelea?
Huyu ameondoka.
Na sisi tumeshalipa zaidi ya asilimia 80. Tuna uhakika na hilo? Afisa uhamiaji yupo?
Yupo.
Njoo. Tumesaini mkataba na kampuni. Kampuni imeuza share kwa kampuni nyingine. Na kwenye mikataba ya kuuziana wale hawana uhakika kama hawajaambiwa kama wana kazi ya ujenzi wa meli. Sisi tumelipa mpaka asilimia 80. Kazi imefika asilimia 65. Wala haijafika huko asilimia 95 ya asilimia 80 inayotakiwa. Meli haijaingia kwenye maji. Injini haijatestiwa. Hao wameshauza kila kitu. Kuanzia sasa chukua pasipoti za hawa wote walioko hapa. Shikilia wewe, zikae serikalini. Wabaki hapa mpaka wamalize kazi. Watakwenda kukabidhi share zao mpaka wamalize meli yetu.
Sawa.
Ndio.
Kwa mujibu wa Majaliwa, alibaini kwamba kampuni ya Gasentech Shipbuilding Engineering ya nchini Korea inayojenga meli hiyo kwa kushirikiana na Suma JKT ilikuwa imelipwa fedha taslimu asilimia 80 wakati huo, huku ujenzi huo ukiwa asilimia 65 pekee badala ya asilimia 95 kwa mujibu wa mkataba. Wiki mbili baadaye, Majaliwa aliagiza wafanyakazi wa kampuni hiyo kurejeshewa hati hizo na kuwataka kukamilisha mradi huo ndani ya muda. Akizungumza siku hiyo, meneja wa mradi huo Vitus Mapunda alisema ujenzi wa meli hiyo katika bandari ya Mwanza Kusini ulikuwa umefikia asilimia 73 huku ikitarajiwa kukamilika na kukabidhiwa kwa serikali Mei 30, 2023 kisha kushushwa majini Novemba 30, 2023. Namnukuu, hadi sasa mkandarasi ameshalipwa shilingi bilioni 78 na itakapofika Mei 30, 2023 meli hii itakuwa imekamilika na kukabidhiwa kwa serikali, alisema Mapunda, mwisho wa kunukuu. Februari 14, 2023, ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eliki Hamisi alimweleza Rais Samia Suluhu Hassan kuwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa meli hiyo umekamilika kwa asilimia 84.
Hamisi alisema tayari serikali ilikuwa imelipa zaidi ya shilingi bilioni 93.8 sawa na asilimia 88 ya malipo yote kwa mkandarasi wa kampuni ya Gansentech Corporation ya nchini Korea Kusini inayotekeleza mradi huo kwa kushirikiana na Gangnam na Suma JKT. Machi 26, 2024, meli hiyo ilifanya safari ya kwanza ya majaribio ya kiufundi katika Ziwa Victoria ili kubaini utendaji kazi wa mitambo iliyosimikwa ndani yake. Majaribio hayo yalianza kwa kuhusisha wataalamu 60 kutoka ndani na nje ya nchi, wakiwemo wakandarasi, wafanyakazi wa meli wakiongozwa na nahodha wao, wahandisi wa meli, wasambazaji wa vifaa na mitambo mbalimbali iliyosimikwa kwenye meli hiyo kutoka nchi za Marekani, China, Ujerumani na Korea. Kufuatia ukimya huo kuhusiana na danadana za kukamilika kwa mradi huo, mkazi wa Nyamanoro wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Mathias Lemi alieleza kutoridhishwa na mwenendo wa utekelezaji wa mradi huo, huku akiitaka serikali kutoa kauli ya lini ujenzi wake utakamilika. Namnukuu, binafsi siridhishwi na ujenzi wa meli hiyo kwa sababu muda ambao meli ilitakiwa kukamilika umeshapita. Watakaongeza muda tena kwa sababu walisema Uviko 19 ilichelewesha ujenzi wake. Matokeo yake kila siku umekuwa ahadi ahadi. Nafikiri serikali itoe kauli, alisema Lemi. Mwisho wa kunukuu. Kauli ya Lemi inaungwa mkono na mkazi wa Malimbe kata ya Luchelele jijini Mwanza, Rosalia Moses, ambaye anasema kutokamilika kwa meli hiyo kwa muda sio tu kutaiathiri serikali, hata wananchi wanaotegemea kupata unafuu usafiri majini. Namnukuu, muda ambao inaendelea kuchukua hadi ikamilike unaiongezea gharama zaidi serikali, inafanya gharama kuongezeka. Matamanio yangu ni kuona inakamilika kwa haraka ili kutoa huduma kwa wananchi, hivyo sifurahishwi na kasi na muda iliyochukua hadi kukamilika kwake, alisema Rosalia. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, waziri kivuli wa nishati wa chama cha ACT Wazalendo Philbert Macheyeki akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu alisema njia pekee ya kuondoa minong'ono kwa jamii ni serikali kutamka hadharani ulipofikia ujenzi wa meli hiyo. Itakapokamilika, meli ya MV Mwanza itafanya safari zake kati ya bandari ya Mwanza, Kemondo, Bukoba, Port Bell nchini Uganda na Kisumu nchini Kenya. Meli hiyo itakuwa na kimo cha ghorofa 4, uzito wa tani 3500, urefu wa mita 96.6 na upana wa mita 17. Pia itakuwa na madaraja tofauti ambayo ni madaraja ya executive, madaraja mawili na madaraja matatu ya watu mashuhuri. Madaraja la kwanza litakalobeba watu 60, daraja la biashara litakalobeba watu 100 na daraja la kawaida litakalobeba watu 836. Kukamilika kwa meli hiyo kutatengeneza fursa ya ajira kwa Watanzania, biashara, mwingiliano na mahusiano kati ya Watanzania na wataalamu kutoka nje wanaotekeleza mradi huo. Faida nyingine ni mafunzo ya kuwajengea uwezo vijana na wataalamu wa Tanzania kuhusu teknolojia ya kisasa ya ujenzi wa meli. Kwa mujibu wa chanzo chetu ndani ya MCL, mpaka sasa ujenzi wa meli hiyo umefikia asilimia zaidi ya 96. Namnukuu, MV Mwanza imefikia asilimia 96. Mafundi wanaendelea kufanya installation za furniture za nyumbani na umeme pamoja na kuweka viti na vyombo vya migahawa na vyumba vya mabaharia na maafisa wa meli hiyo, kimesema chanzo hicho. Julai 20, 2024, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akizungumza kwenye kongamano la Dira ya Maendeleo ya Taifa la 2020-2050 alisema, namnukuu, tunamalizia ujenzi wa meli ya kisasa MV Mwanza Hapa Kazi Tu yenye thamani ya shilingi bilioni 123. Jitihada za kupata kauli ya ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli Eliki Hamisi kuhusiana na kinachokwamisha kukamilika kwa meli hiyo ziligonga mwamba baada ya simu yake kuita bila kupokelewa. Hata hivyo, alipotumia ujumbe mfupi kwa njia ya WhatsApp alionekana kumfikia bila majibu. Alipotafutwa tena, Eliki alisema ujenzi wa meli hiyo umefikia takriban asilimia 98. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na mradi huo.